Madarasa ya ESL. Katika video hii tutazungumzia kuhusu Kiingereza kama lugha ya pili au ESL. Madarasa. Madarasa haya yanakuwa bora kwa watu wanaopendelea mpangilio wa darasa na wako tayari kuhudhuria madarasa japo mara mbili au tatu kwa juma. Zipo ratiba za asubuhi, mchana, alasiri, jioni na nafasi za Jumamosi zikipatikana. Madarasa haya hata hivyo hufundishwa na walimu waliofundishwa mpango wa ESL kwenye kiwango cha elimu ya udhamili na kuendesha kwenye ratiba iliyopangiliwa. Hivyo unahitaji kujisajili kabla darasa halijaanza. Unaweza pia kuchukua ratiba ya madarasa ya ESL kwa muda maalum, samahani. Hii inakusaidia kujifunza kamusi juu ya swala linalojitegemea kama vile Kiingereza cha mahali pa kazi, lugha ya familia au Kiingereza cha uraia. Haya yanaweza kuwa ya msaada iwapo unataka kujifunza maneno ya Kiingereza yanayoendana moja kwa moja na masuala maalum na muda. Unaweza kupata taarifa juu ya madarasa haya kwa kupitia anwani zilizomo kwenye kipengele cha rasilimali kinachoambatana na video hii. Kwa nyongeza, madarasa mengi hayatoi usafiri wala malezi ya mtoto. Fursa nyingi za madarasa kwa sasa zinatoa uwezekano wa mtandaoni. Unachokihitaji haswa ni uwezekano wa internet nzuri na kompyuta. Hii itakuwezesha kujifunza Kiingereza kutokea nyumbani kwako. Iwapo huna kompyuta na internet kwenye maktaba yako ya nyumbani, unaweza pia kuangalia kipengele cha rasilimali. Tutakuwa tukiongeza na kukiboresha kipengele hicho kwa kuweka fursa mpya za kupata kompyuta kwa bei nafuu au bila malipo kwa kupitia programu za kijamii. Programu moja kama hiyo ni kupitia Comp Renew ambao unaweza kupata punguzo la kompyuta kwa kusema kuwa ulilisikia tangazo kupitia Treetops Collective. Madarasa ya lugha ya Kiingereza yanahitaji muda zaidi na kujitolea zaidi ya ukufunzi, lakini inaweza kuwa na faida na njia ya kukutana na wengine. Taarifa hii ilikuwa sahihi wakati video hii iliporekodiwa. Iwapo kuna kilichobadilika, utapata mabadiliko ya taarifa kwenye kipengele cha rasilimali. Ufanikiwe na kadri unavyoendelea kujifunza na kuongezeka katika lugha ya Kiingereza. Unaweza kupata anwani zinazoelekeza kwenye mashirika tofauti tofauti yenye madarasa ya ESL katika kipengele cha rasilimali.